Hayya 'alal falah.
Na ripoti kutokea Mpiji Magoe Kibesa, mkabala kabisa na msitu wa Mabwepande, ambako nyumba zaidi ya 360 zimevunjwa kwa lile ambalo linasemekana ni mgogoro wa ardhi. Pia vile vile inasemekana kuwa wakazi wa eneo hili wamevamia eneo, lakini yapo mengi yaliyofichikana kutokana na mgogoro huu. Wapo wakazi na wenyeji ambao wamekutwa na mkasa huo ama kadhia hiyo, wanaelezea au wataelezea kwa undani zaidi kuhusiana na kadhia hii ya kuvunjiwa nyumba zao. Lakini katika eneo hili ambalo nimesimama ni eneo ambalo kulikuwa na madrasa, lakini kwa sasa imebakia masalia, madrasa ambayo ilijengwa na taasisi ya Al-Wadud. Tuwasikilize wenyeji wa eneo hili ambalo wamekumbwa na mkasa huu.
Kwa jina mimi naitwa Nizar Kinyambuza, ni mkazi wa huku, nipo huku 2018, mimi nipo huku. Kweli kulikuwa na mgogoro wa ardhi baina ya Mama Mwakatuma na wananchi. Lakini kipindi hiko serikali ya mtaa akiwa Maziku, mwenyekiti wa serikali ya mtaa alikuwa anatuonyesha kwamba barabara ile kule ndo mpaka Mama Mwakatuma. Kweli sisi tukawa tunaishi kwa matumaini kwamba mpaka ni barabara ile kule, na viongozi wa serikali wengine huku sisi wakawa wanatuuzia na wenyewe wanashiriki. Bahati mbaya ikatokea vunja vunja, tulivyosikia Mama Mwakatuma alishinda kesi mahakamani kusema ukweli, lakini hatujajua mahakama aliyoshindia ni ipi, kutokana sisi huku tulikuwa tupo sehemu salama na serikali ya mtaa ilikuwa inatuthibitishia kwamba sisi tupo sehemu salama. Alivyoshinda kesi Mama Mwakatuma ikaanza bomoa bomoa. Kweli siku za kwanza wakaja wakabomoa bomoa huko, lakini wakakaa tena wakarudi tena mara ya pili ile bomoa bomoa. Cha ajabu hiyo mara ya pili walipokuja wakaja wakaingia na kipande hiki, wakaja wakabishana sana kipande hiki chetu chote hiki, wakaingia wakatuambia kwamba mwisho wa barabara hii hapa. Wakaondoka siku hiyo. Kuondoka tukashangaa siku ya juzi Jumapili wamekuja tena. Kuja tena wakaingia tena kule, wakavunja nyumba zingine hizo hapo zenye thamani zaidi, hata nyumba ina thamani karibu ya milioni 40. Yani wametutia hasara kweli kweli, hatuelewi mipaka yao. Sasa sisi tunajiuliza kama wananchi tuliopo, hawa watu wameshinda mahakamani, ina maana wameshinda pasipo kujua mipaka yao. Mheshimiwa Rais, sisi tunajitahidi kila ngazi za chini hapa, lakini hatuwezi kufanikiwa. Mheshimiwa, sasa tunaomba ili swala uliingilie. Sisi tupo huku wananchi wako tunateseka, na tuna watoto wameenda shule hawajui wanaishi vipi, wapo shuleni, tunalala nje. Umeona, sisi tunachohitaji kama lipo kisheria, kwa sababu sheria ipo, na kama lipo kisheria ili swala, kwanza waje tuthibitishie, tujue mipaka yao iko wapi. Tukishajua mipaka yao tujue kwamba hao wameshinda mahakama gani, kwa sababu tumekuja kubomolewa tujagewa notice.
Nataka nifahamu wakati mnavunjiwa zoezi la kuvunjiwa, ni viongozi gani ambao waliambatana nao hao ambao walikuja kuvunja?
Hapa bwana hamna kiongozi wote wa kiserikali tuliyemuona zaidi ya jeshi la polisi. Kwanza walivyokuja kuvunja huku, hata polisi ambayo inatuongoza sisi ambayo ni Gogoni na Mbezi, kila tukifanya uchunguzi hatujawaona. Tumeona defender ya kanda maalum, tumeona maafande wengine kutoka Oysterbay, kutoka wapi, ndio wamekuja kusimamia zoezi hili hapa la uvunjaji wa tatu. Maana ni uvunjaji wa tatu. Sasa tunashangaa watu wanapata nguvu wapi? Wanapata nguvu wapi? Alafu kingine tunachoshangaa, bwana Mheshimiwa Jumanne Mtemvu, mimi naongea Jumanne Mtemvu, umenigia 10,000 mfukoni kwako. Mimi niliimba shairi la kukupongeza wewe na kupongeza Chama cha Mapinduzi. Jumanne Mtemvu uliingia mfukoni ukanigia mimi 10,000. Lakini kwa hapa yalotokea hatujapata mbunge kuja, lakini kwenye kula tumekuchagua Mtemvu, sisi tumepambana na wewe. Malata diwani Malata, nakwambia kweli sisi tumevunjiwa, tupo huko, lakini Malata ulikuja kwetu, tulikupigia kampeni na umeshinda Malata, na sisi tupo nguvu zetu. Lakini kwenye swala hili hatujaona kiongozi wowote wa ngazi ya serikali. Mama Samia, Mama Samia, viongozi wa chini wanatutia chuki sisi watu wa hali ya chini, wanatutia chuki. Mama, tusikie kauli yako, na hatuwezi kulaumu mama kwa sababu tunajua haviwezi kukufikia. Kuna target kubwa sana tumepigwa.
Na je, mwenyekiti wa serikali za mitaa yeye kauli yake anasemaje?
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ninavyokuambia hadi sasa hivi hajatokea. Na mkuu wa wilaya, kwanza kabisa nataka nizungumzie mkuu wa wilaya kwa sababu kuna vitu vingine Mama Samia hivi sisi tunataka tuvizungumzie. Kwanza la mkuu wa wilaya Kheri James, mkuu wa wilaya ya Ubungo. Mara ya kwanza kabisa katika mgogoro wa Jeni Mwakatuma nilikuwepo katika kikao cha kwanza cha mkuu wa wilaya.
Jeni Mwakatuma alikuwepo na mkuu wa wilaya pale alikuwepo. Yeye ndo aliosemaje, natoa taarifa umu, nyinyi kaeni, kesi ya msingi ipo mahakamani, mimi siwezi kuiongelea na hamtovunjiwa hadi pindi mimi nitakaporudi mimi mwenyewe.
Na alirudi.
Kheri James hajarudi hadi lilivyotokea tukio, watu wameshavunjiwa. Kuna baadhi ya wananchi wenye hasira kali kweli, likatokea tukio la kuchomwa moto nyumba mwenyekiti. Kheri James ndo akaja na watu ndo wakakamatwa siku hiyo hiyo. Lakini kimsingi alivyotuambia, kauli yake aliyoiacha Kheri James, alituambia umu amwezi kubomolewa hadi mimi pindi nitakapokuja, na nitajitahidi nikutane na mama Mwakatuma, nikae na wananchi, akae na wananchi wafidiane. Naongelea sasa mgogoro wa kule Kheri James, ndio maana namwambia Mama Samia angalie viongozi wake. Alituahidi mkuu wa wilaya kwanza atakuja yeye, alafu ndo kutabomolewa. Sasa cha ajabu, kuna kikao alituita mwenyekiti wa serikali ya mtaa Said Suleiman Diuchila ambaye alifanya tukio. Kwanza pole sana na tukio lilokutokea. Akatuita pale akatuambia, jamani, agizo mimi nimetumwa, kutumwa kwangu agizo langu, mama Mwakatuma akashinda kisheria, lakini anahitaji kufanya utekelezaji. Kweli watu tukavuta hisia, jamani, mama Mwakatuma kweli kashinda kisheria, lakini mkuu wa wilaya mbona alisema haliwezi kufanyika chochote pasipo yeye kuja Kheri James. Basi ngojeni tumsikilize mwenyekiti, sasa amesema bwana, tumngojeni Kheri James aje. Bwana Kheri James hajatokea hadi hivi sasa. Kheri James kuja kutokea baada ya wananchi kutaaruki, uvunjaji umeingia, yeye hajatokea tena. Watu wamekuja wamekamatwa hadi hivi sasa, uvunjaji wa pili, uvunjaji wa tatu, Kheri James hajatokea hadi sasa hivi, hajatokea mwenyekiti. Hadi uvunjaji wa juzi uliotokea uwapo. Huu ni uvunjaji, mimi naweza kusema uvunjaji wa kiuni. Serikali ya Tanzania tuangalie jamani, tuangaliane na sisi tunatiana umaskini jamani kama hivi. Mama Samia, Kassim Majaliwa, Filipo Mpango, natamka hivi, serikali kuu swala hili liangalie.
Na tamani kujua wakati mnanunua maeneo haya ya ardhi kisheria ama kikanuni na kitaratibu, je, mliidhinishwa na serikali?
Bwana, kusema ukweli, kipande hiki serikali ya mtaa imehusika. Kipande hiki kilichovunjwa serikali ya mtaa imenunua, imehusika kuuza. Yaani mauzo ya serikali ya mtaa imehusika.
Na mkuambiwa chochote kwamba labda eneo lina mgogoro ama?
Mwenyekiti hajawahi kututamkia, ndo kwanza anasema kipande hiki hakina mgogoro, kipande chenye mgogoro cha Jeni Mwakatuma. Mfano madrasa pale wamehusika, sio madrasa hata hapa wamehusika hapo. Yaani kipande hiki chote kilichovunjwa serikali ya mtaa imehusika, na watu wana document za serikali ya mtaa na saini za wajumbe, na bahati nzuri katika baadhi ya karatasi za wajumbe wameacha namba za simu wajumbe umo umo. Sasa hata kutupigia simu basi sawa, tubandikeni notice, tunajua migogoro ya ardhi ilivyo, tujipange, tuwaeke watoto wetu shule, yaani tuwaeleze ili tuwapange kisaikolojia. Lakini cha ajabu hadi sasa hivi mama, sisi tupo hapa hatuelewi tunaishi vipi, watoto wetu wapo shule, yani hatuelewi.
Je, ombi lako ni lipi sasa kwa sasa?
Mimi ombi langu Mama Samia, sisi ni wananchi wa hali ya chini, tume fight sana, tume vyetu hivi vya sasa hivi. Sasa kama mtu basi kashinda kisheria, masuala ya kisheria yafuatwe. Hii ni ardhi bwana, hii ni ardhi. Mwenyewe sisi tulikuwa tunahitaji angekuja, tungeletewa nusu, angekuja hapa bwana, jamani, hapa mimi kwangu. Ili zoezi watu waliongea mpaka ulikuwa hapa, lakini sio hapa hadi hapa. Je, tunafanyaje bwana? Kama tukae chini tuzungumze, atuachie basi, tungekaa chini sisi, angetuuzia hata tungelipa fidia. Angesema bwana, mimi sitaki, basi tugee muda tujipange tuame. Lakini sasa umeleta mambo ya uvunjaji wa kiuni. Mama Samia kweli, hebu angalieni jamani. Angalieni jamani, hii serikali tunajazwa chuki sisi. Sisi tunakipenda Chama cha Mapinduzi, tunaipenda serikali hii, lakini viongozi wako uliowateua wanatujaza chuki wananchi wa hali ya chini. Mimi naongea kwa uchungu, najua nitakuwa na vita kubwa sana na viongozi niliowataja, lakini bora nife, nishabomolewa nyumba hiyo hapo, bora nife. Sina la kufanya, bora nife niache watoto watajua wataishi na wao. Sasa mimi mwenyewe ni yatima, sina baba sina mama hapa nilipo. Sasa leo hii nimefight na kaa na wanangu, nyumba imebomolewa. Sasa yani nakwambia nipo tayari, hata Kheri James mwenyewe akitokea hapo nitamkumbusha mimi speech hizi. Ulituambia watu hadi yeye haje. Haya ndugu yangu, kakaangu Jumanne Mtemvu, mimi nilikuimbia shairi la CCM na mwenyewe ukatoa hela tena na kupigia rubeti uliotoa hela. Nilisemaje bwana mwandishi? CCM ina sera iongei uzushi, Mtemvu ana papala jukwani ni mcheshi, anaongea ambayo na wala sio matusi, ushindi wa CCM mabadiliko Tanzania. Mtemvu akazama akanigia 10,000 pale kwenye kikao, lakini namshangaa Atakuja kusikilia. Habari anayo, habari anayo. Natumaini habari anayo kwa sababu kuna kikao fulani walifanya huko na viongozi wa chama, habari anayo. Hajai kutokea. Sasa kweli jamani, ni nchi yetu kweli? Kama wanasema sisi ni wa Burundi, waje uhamiaji wapo. Mimi sasa mimi ndo mwenye mji huu, upande Mzalamu upande Mluguru. Waje na wametuuzia serikali za mtaa wenyewe. Dokumenti tunazo. Dokumenti tunazo.
Na tunaweza kuziona hizo document.
Baadhi ya dokumenti kutaka kuziona. Mheshimiwa, mimi nimejipanga.
Sawa sawa.
Mimi nimejipanga mheshimiwa. Dokumenti hizi hapa ninazo. Umeona hizi? Hizi dokumenti zangu mimi hizi hapa hizi. Hizi hapa hizi.
Sawa sawa.
Unaona hizi? Unaona hizi nimenunua kisheria na muhuri wao hapo umepita. Si umeona mheshimiwa?
Sawa sawa.
Ndio maana tunamwomba Mama Samia aje, dokumenti hizo.
Na okay. Sawa, halmashauri ya manispaa Ubungo, barua zote zitumwe kwa mwenyekiti wa mtaa.
Nimenunua kisheria.
Huyu ndio mwenyekiti, si ndio?
Huyu ndo mtu alioniuzia.
Huyu ndio
Huyu hapa ni mamangu ambaye nimemnunulia pale.
namba. Sawa sawa sawa.
Umeona, na mimi mwenyewe nina kiwanja.
Sawa sawa.
Umeona, hii hapa ingine blaza yangu huyu hapa naye kanunua.
Kama mashahidi. Sawa sawa.
Blaza yangu mwingine huyu naye kanunua, na serikali ya mtaa naye imehusika.
Sawa sawa.
Sasa tunashangaa ndugu yangu. Ndio maana tukisema tuko tunahitaji, ingekuwa kama ni kitu ambacho sisi tushapigwa au kama max, tunajua migogoro ya ardhi tunaijua jinsi ilivyo. Ilibidi kiongozi waje walotuuzia, jamani, kule mambo yamebadilika. Kumbe sisi tulikuwa tunaaminishwa hivi, kumbe sivyo hivyo. Umeona? Sisi tu, jamani, sisi tufanyaje? Mnatusaidiaje nyinyi kama serikali? Bwana, sisi hapa tufanyeni 1, 2, 3 ili tuweze kujikomboa. Sasa hivi tunafikiria ada watoto shuleni, mula ndo kama hivyo umefunguliwa. Leo hii mtu hujalipa ada ya shule, jamani. Tunaishi vipi Mama Samia? Hii nchi imebadilika ghafla vipi?
Asante sana.
Haya bwana, nashukuru bwana. Sema sasa tunaomba serikali kuu itolee macho swala hili.
Sawa.
Tunaiomba serikali kuu, narudia tena. Serikali kuu, nikisema serikali kuu, Samia Suluhu Hassan, Kassim Majaliwa, Filipo Mpango. Serikali kuu tunaomba itolee macho swala hili. Sisi tunaumia na sisi huko hatutoki. Sisi tupo. Sisi hatutoki sababu watoto wetu tushapeleka shule. Uwezo wa kumhamisha mtu ghafla ngumu. Tunaomba waingilie kati, tujue tufanye vipi, mwafaka yetu vipi. Kama atamuita mwenye mali tukae chini, tukae chini. Tumalize tuweze kuishi.
Shukrani sana.
Nashukuru sana. Haya.
Sasa anazungumza na mnunuzi wa eneo hili la madrasa ambalo limevunjwa. Nataka kufahamu juu ya taarifa hii. Je, alipata oda yoyote kutoka mahakamani kuhusiana na kuvunjwa kwa eneo hili? Brother, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah, salama za huko.
Alhamdulillah. Sasa nimekupigia kutokana na mgogoro huu ambao unaendelea huku Mpiji Magoe Kibesa juu ya kuvunjwa kwa eneo hili la madrasa, lakini pia na maeneo mengine ambayo ya wananchi wa kawaida.
Ndio.
Nataka kufahamu, je, taarifa hii ilikufikia juu ya kuvunjwa kwa eneo hili?
Taarifa ya kuvunjwa kwa eneo hilo sisi hatukuipata kama ofisi, kwa maana hatukupata oda ya mahakama, hatukupata taarifa ya ambaye anadai mmiliki, na kwa sababu ununuzi wake ulipata taratibu ambazo zilihusisha wenyeji wa pale, kwa maana ya serikali za mitaa, lakini pia ulihusisha mwanasheria,
Ndio. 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 Ndio.
kwa maana ya anayeuza ili aone anauza kitu chake na anayenunua anaingia katika sehemu halali kabisa.
Sawa sawa.
Kwa maana inapotokea mmoja anasema ni eneo lake, mwingine anasema ni eneo pia lake, kama ndio chombo ambacho kina uwezo wa kuthibitisha kwa mujibu wa taratibu zetu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi hatukupata oda hiyo ya mahakama ya uvamizi, wala hatukupata oda ya kuondoka katika eneo hilo kwamba tumevamia katika eneo hilo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Naam.
Na je, ulifanya taratibu zozote baada ya kusikia kuvunjwa ama kutokea kwa tukio hili la uvunjwaji wa hii madrasa?
Utaratibu upo unafanyika katika ngazi za vyombo vya kudai haki, lakini pia katika ofisi za serikali, na tutazidi kufahamishana ni upi msimamo wa taasisi na wajibu ambao tutapata katika vyombo hivyo.
Ndio. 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 Sawa sawa. Nashukuru sana brother. Naam, nahitimisha kwa mazungumzo ambayo nimeyafanya na kiongozi ama mtu ambaye amenunua eneo hili ambalo limejengwa madrasa, ambaye pia ni mmoja ya waathirika wa zoezi la uvunjwaji wa majengo mbalimbali huku Mpiji Magoe Kibesa. Jina langu ni Ramadhan Jande.